Öykü Karayel ni mmoja wa waigizaji mashuhuri nchini Uturuki ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kupitia uigizaji wake wa hisia na uwezo wa kuigiza uhusika wenye changamoto mbalimbali. Watazamaji wengi duniani hususan Afrika Mashariki wamefahamu kupitia tamthilia ya Kendimin Oyunu, yaani Game of My Destiny, ambao ameigiza nafasi ya Asiye. Öykü Karayel alizaliwa mnamo tarehe 21 Agosti mwaka 1990 jijini Istanbul, Uturuki. Alikulia katika familia iliyomlea kwa misingi ya elimu na nidhamu. Tangu akiwa mdogo alionyesha kipaji cha uigizaji na baadaye alijiunga na chuo cha Conservatory, yaani chuo cha Kituruki Mimar Sinan, ambako alisomea sanaa ya uigizaji na kuhitimu kwa mafanikio. Baada ya kuhitimu masomo yake, Öykü alianza kuigiza kwenye tamthilia za television na maonyesho ya jukwaani. Kipaji chake kilimfanya kupata nafasi kubwa katika tasnia ya filamu na tamthilia za Kituruki. Umaarufu wake uliongezeka baada ya kupewa nafasi kuu katika tamthilia mbalimbali zilizopata mafanikio makubwa ndani na nje ya Uturuki. Baadhi ya kazi zake maarufu ni kama Kuzey Güney ya mwaka 2011, 2013, Kara Para Aşk ya 2014, Muhteşem Yüzyıl, Kösem, Bir Başkadır ya tamthilia Netflix iliyompa sifa nyingi kimataifa. Kendimin Oyunu, yani Game of My Destiny, alicheza kama Asiye. Kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuigiza, amepokea na kuteuliwa katika tunzo mbalimbali za uigizaji nchini Uturuki. Miongoni mwa mafanikio yake ni kushinda tunzo ya Best Actress katika tamasha la Sandri Alshik 6 and Cinema Award mwanzoni mwa taaluma yake, kuteuliwa mara kadhaa katika tunzo za television kutokana na uigizaji wake katika tamthilia maarufu, kusifiwa na wakosoaji wa filamu kwa nafasi yake katika Bir Başkadır iliyomtambulisha zaidi kimataifa. Kwa sasa Öykü Karayel ameolewa na mwanamuziki wa Kituruki anayekwenda kwa jina la Can Bonomo. Wawili hao walifunga ndoa mnamo mwaka 2018 na wamejaliwa kupata mtoto wa kiume aliyezaliwa mwaka 2021. Jina la mtoto limehifadhiwa. Licha ya umaarufu wao, wamekuwa wakijitahidi kuweka maisha yao ya kifamilia katika faraha. Na kwa sasa amekuwa mmoja wa waigizaji wakubwa wanaoheshimika zaidi nchini Uturuki. Kushiriki katika tamthilia zilizouzwa na kutazamwa katika nchi nyingi duniani, kupata mashabiki wengi barani Ulaya, Asia, Mashariki ya Kati na Afrika. Kufanya kazi na baadhi ya waongozaji na waigizaji wakubwa wa Uturuki. Öykü hupendelea kuchagua wahusika wenye hadithi nzito na zenye mafunzo kwa jamii. Pia ni mmoja wa waigizaji waliopata sifa nyingi kupitia tamthilia za Netflix kutoka Uturuki. Öykü Karayel ameendelea kuthibitisha kuwa ni miongoni mwa waigizaji bora wa kizazi chake nchini Uturuki. Kupitia kazi zake kama Kendimin Oyunu, yani Game of Destiny, amewagusa watazamaji wengi kwa uigizaji wake wa kuaminika na wenye hisia. Kwa juhudi, nidhamu, kipaji chake, ameendelea kujenga jina kubwa katika tasnia ya filamu na tamthilia za Kituruki, na anatarajiwa kuendelea kufanya kazi nyingi zenye mafanikio katika miaka ijayo. Na hapa amesisitiza, ili kuweza kufanikiwa unatakiwa kuwa na nidhamu, kujitolea, kujituma pamoja na heshima.